Na Sheikh ameanza kueleza msingi muhimu sana katika misingi ya sheria alipoanza na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia katika sheria yake, katika dini yake uzito kiasi ambacho Muislamu hawezi kutekeleza kila alichoamrishwa. Alhamdulillah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi, sahali, na hautakuja uzito katika jambo lolote lile isipokuwa sheria itamletea wepesi Muislamu. Kisha akanukuu maneno ya al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sema ay ma kallafakum ma la tutiqun. Akifasiri hii aya wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, bimaana Allah hakuwakalifisheni nyinyi kile msichokiweza. Wama alzamakum bishay'in fashaqqa alaykum illa ja'ala Allahu lakum farajan wa makhrajan, na haja walazimisheni chochote Allah subhanahu wa ta'ala, arhamukallah, kikawa kizito kwenu nyinyi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujaalia pale pale panapopatikana uzito faraja na njia ya kukutoa katika ule uzito. Bimaana ukiamrishwa jambo lolote katika sheria kisha ukaja uzito katika lile jambo, basi hapo hapo sheria hukuletea wepesi. Mfano mzuri, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, basi swali kwa kukaa. Kwa kulipokuwa na uzito katika kusimama, moja kwa moja sheria kukuletea wepesi wa nini? Wa kukaa. فالصلاة التي هي أكبر أركان الإسلام بعد الشهادتين تجب في الحضر أربعا وفي السفر تقصر إلى ثنتين. Tizama swala ambayo ndiyo nguzo kubwa baada ya shahada mbili, ni wajibu kuitekeleza swala ya rakaa 4 ukiwa si msafiri, lazima uitekeleze rakaa 4 vile vile. Lakini kwa kuwa umesafiri sasa, na katika safari kuna mashaka, sheria ikakufanyia wepesi, ikakuletea wepesi wa kuiswali swala ya safari rakaa 2 badala ya 4. Endelea kusema wa fil khawfi yusalliha ba'd al-a'immati rak'atan kama warada bihi al-hadith. Na katika hali ya hofu mpaka yabakia rakaa moja kama walivyotaja baadhi ya maimamu katika mapokezi yaliyopokelewa katika hadithi. Watusalla rijalan wa rukbanan mustaqbila alqiblati wa ghayra mustaqbiliha. Na kadhalika hii swala wakati wa hofu huswaliwa huku mtu atembea ama akiwa juu ya kipando katika vita, awe aelekea qibla au hakuelekea qibla. Sababu katika hali kama hilo ukamwambia mtu sasa simama swali swala rakaa 4 katika hali ya vita na usimame hapo swali kwa khushu', mtu apigwa risasi ataweza vipi kuswali? Kwa hata katika hali ya kuwa uenda mbio katika vita, ile swala haianguki, lakini imefanyiwa usahali na wepesi. Qala wakadha fi an-nafilati fi as-safari ila al-qiblati wa ghayriha, kadhalika swala ya sunna katika safari waweza kuiswali kwa kuelekea qibla au juu ya kipando, hata kama ukuelekea qibla. Walqiyamu fiha yasqutu bi'udhri al-marad. Na tukizungumzia swala bado Ibn Kathir asema na kusimama katika swala huanguka nguzo hii kwa udhuru ya maradhi. Fayusalliha almaridhu jalisan, mgonjwa aruhusiwa kuswali akiwa amekaa. Fa in lam yastati' fa ala janbihi, Ikiwa hawezi pia kukaa basi kwa ubavu wake. Ila ghairi dhalika min ar-rukhasi والتخفيفات في سائر الفرائض والواجبات, na nyinginezo katika ruhusa na wepesi uliojaaliwa katika bakia za faradhi na wajibat zilizofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام بعثت بالحنيفية السمحة. الحنيفية kwa Waarabu yajulikana kuwa ni dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa kifupi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na dini sahali, nyepesi, haina uzito ndani yake. وقال لمعاذ وأبي موسى حين بعثهما أميرين إلى اليمن بشرا ولا تنفرا ويسرا ولا تعسرا. Kwa akawaelekeza katika kuwafanyia watu wepesi, wasiwafanyie watu uzito. Amemtuma nani? Muadh na Abi Musa al-Ash'ari Yaman, walikuwa amiri sehemu nyingine wa amiri, akawaelekeza na maelekezo haya. Wal ahadithu fi hadha kathiratun, na hadithi zinazofungamana na hili ya kuwa dini ni sahali nyepesi, na yoyote anayetia uzito katika dini itamshinda. Hadithi ni nyingi. ولهذا قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله وما جعل عليكم في الدين من حرج، يعني من ضيق. Allah hakuwajaalieni nyinyi katika sheria yake, katika dini yake uzito, dhiki, hakuwajaalieni dhiki. Na ndio akija mtu yoyote akasema kuwa bwana nyinyi bwana watu wa sunna mwafanya dini ngumu, muongo. Na leo tutathibitisha mfano wa uongo wanaoeneza kuwa ahlus sunna as-salafiyin wafanya dini ngumu. Si kweli. Tutaona leo nani ndiye anayefanya dini ngumu, wakati ya watu uzito, wakapatia watu dhiki, wakati sheria imempa wepesi na usahali.